Mpira juu. Meteleza mtu anaingia katika Jima Levina! Jima Levina! Jima Levina. Wanasema kawaida ni kama sheria, na kwake kufunga kuna kuwa sheria kwa sababu ni kawaida tu. Alifanya hivyo katika mchezo uliopita, amefanya hivyo katika mchezo huu. Jean Noel Monome akitoa assist ikiwa ni mpishi wa bao la Jima Levina. Gabon wanatangulia wakiwa na bao moja. Aliteleza Sofiani Chakla. Jima Levina akapenyeza kati kati ya mkono na mguu wa Munir Mohand Mohamed.
Sifia namna ambavyo mguu wake wa kushoto ulichagua zaidi kuupeleka mpira na namna ambavyo alikwenda akamwacha Munir akiwa hajui nini cha kufanya. Mwenyewe anakwambia hii ni kawaida yangu. Swala lilikuwa ni muda tu. Mpira umekuja sehemu sahihi na amekwenda kusukumiza mpira kwa kutumia mguu wake wa kushoto safi kabisa. Dakika iliongezwa ni moja, na kwa namna ambavyo ukiwa unatazama pale utaona dakika imeteketea.
Kipenga cha mwamuzi wa mchezo wa siku ya leo Beita Tahane kimekwisha kusikika kuashiria kukamilika kwa dakika 45 za mechi iliyokuwa mechi ya kasi, mechi ya ufundi, mechi ya nguvu. Morocco wakiwa nyuma kwa bao 1-0 dhidi ya Gabon. Jim Ngwet. Morocco dhidi ya Gabon, Gabon wakiwa mbele kwa bao 1-0. Tagato James yuko hapa, lakini vile vile Petro Mzigu niko hapa kwa ajili ya dakika 45 za kipindi cha pili kinachosubiriwa na kipenga cha mwamuzi Beita Tahane ambacho hata hivyo tayari kimekwisha kusikika kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Gabon 1 Morocco 0. Jim Alevi na dakika 22 ikiwa amewatanguliza Gabon. Mpaka hivi sasa Gabon 1 Morocco 0. Kimbilia kule En-Nesyri ashindwa kukuta mpira, bado ndani ya box, cheza kwa uzuri kabisa. Mwamuzi anasema ni nini? Penalty. Wamepata Morocco.
Tafsiri ya mwamuzi namna ambavyo alikwenda kuwania mpira amemfanyia madhambi akitoa faida kwa Cameroon. Tazama namna ambavyo alikwenda kufanya kazi nzuri, na sina shaka kwamba alichokwenda kukifanya Andre Biogo Poko ni kucheza tu mpira. Mashabiki tayari wameshalipuka. Hii ni nafasi pekee na adhimu wanayoitazama na kuiona kama pengine timu inaweza kupata bao.
Kiweka tu basi kitu kimeiva. Mbali yule Boufal! Sofiane Boufal anaandika bao la kusawazisha kwa upande wa Morocco kwa njia ya mkwaju wa penalty. Alifanya hivyo katika mechi ya kwanza kabisa kwa upande wao dhidi ya Ghana akifunga bao, na hii leo tena Sofiane Boufal anafunga bao la kusawazisha kwa upande wa Morocco. Morocco 1 Gabon pia 1.
Ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo ameipata na akaitumia vizuri licha ya kwenda upande ule ule Jean Noel Amonome, lakini kasi ya mpira ambao ulipigwa na Sofiane Boufal umekuwa ni superb na unakwenda katika nyavu. Staili ya kushangilia hii ni kingenge, ndicho ambacho wanakifanya mashabiki. Wamenyanyuka, bao zuri, 1-1, mechi imeanza upya sasa. Taendelea katika kuongoza akiwa na alama 7, Gabon atafuata na alama 5, Ghana atakuwa na alama 2, lakini Comoros atakuwa na alama 1. Ni shambulizi na limefungwa.
Aaron Boupendza. Aaron Boupendza anaandika bao kwa upande wa Gabon katika hali ambayo usingeweza kufikiri kwamba kule alipo mpira ungeingia, katika hali ambayo usingeweza kuelewa kama mtu angekwambia hii inaweza ikawa ni safari ambayo ingeweza kuzaa bao kwa upande wa Gabon, lakini imekuwa tofauti. Alikimbia Joan Sergio Biang akaweka pasi kwa Jim Levina, Akaingiza cross, akanyosha mguu wake wa kulia Aaron Salembo Peza Pozi. Yeye mwenyewe akageuka bila kuamini, akiangalia mpira umeelekea wapi. Bao wanaandika Gabon. Alinyosha mguu, mpira ukamgonga beki wa kati.
Alifanya makosa ya kutokuwahi mpira Edward, jambo ambalo akalitumia vizuri kabisa Aaron Boupendza, na kwa namna ambavyo alikwenda kunyosha mguu wake, mpira umekwenda moja kwa moja umekutana na mguu wake na umeingia katika nyavu, jambo ambalo limemwacha Munir Mohand Mohamed akiwa haelewi nini cha kufanya.
Ashraf Hakimi, Ashraf Hakimi, uzoefu, umakini, uchu na kiu, vyote kwa pamoja ukiunganisha vinawasaidia Morocco kurejea tena mchezoni. Bao kali kutoka kwa mchezaji mkali kwenye michuano mikali. Angalia namna ilivyokuwa, alinyosha moja kwa moja mpira wa faulo ukaenda kutinga katika nyavu za golikipa Jean Noela Monome. Morocco 2, Simba wa milima ya Atlas wanarejea tena katika mchezo wakisawazisha ubao. Gabon pia 2.
Anaweza kujilaumu sana kwa kile ambacho alikifanya Andre Biyogo Poko. Alikwenda kufanya madhambi ambayo ndio amekwenda kuyatumia kwa uzuri kabisa. Namna ambavyo alikwenda kufanya, tazama shabiki huyu akiwa amejishika kichwani, anatambua kwa namna ambavyo amesawazisha Ashraf Hakimi, hakuna namna nyingine ambayo wanaweza kwenda mbele, labda wajitoe kwa zaidi ya 100% ili kupata uongozi.
Mwamuzi anaruhusu mpira. Dakika 90 zimefikia tamati. Wanapongezana Gabon kama ilivyo pia kwa Morocco. Timu mbili wakiwa ndio wamefanikiwa kuingia katika hatua 16 bora ya michuano ya 33 ya mataifa ya Afrika AFCON inayoendelea nchini Cameroon. Kazi kubwa kweli kweli, mechi iliyokuwa ya nguvu, mechi iliyokuwa ya kasi, ikishuhudia wapambanaji wawili ndani ya dimba la Ahmadou Ahidjo wakitoana jasho, kila mmoja kutafuta nafasi ya kwenda, na imekuwa hivyo. Wote waliokuwa wanacheza mchezo huu wamepata nafasi ya kuingia hatua inayofuata. Gabon 2, Jim Alevina na Aaron Salembo Penza Pozi. Morocco 2, Sofiane Boufal pamoja na Ashraf Hakimi.
Hakuna wanachoweza kukifanya Ghana dhidi ya Comoros kuwatoa wawili hawa, ni rasmi.